Za Morris Nyunyusa, urithi wa sanaa na utamaduni unaopatikana maktaba za TBC. Waswahili husema jungu kuu halikosi ukoko. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC linajivunia rekodi na uzoefu wa zaidi ya miaka 75 ya utangazaji wa habari na utayarishaji wa vipindi vya utamaduni, sanaa na michezo.
Anakwenda kutokea pale Wile Cyprian, anaregesha mpira katikati huku Machupa anachelewa, anachukua Salvatore Edward, anakosea, anachukua Athman Chama, Chama anamwekea pale, anachukua pale Musa Msangi, anapiga mpira huku.
Na referee anasema mpira ule upigwe hivi sasa na Mahadhi. Mahadhi anachukua ule mpira, anadunda mara moja. Piga kwa mguu wake kulia mbele kabisa hivi katikati ya uwanja, unakuja unatua kichwani kwa huyu Mdachi, lakini Lobilo anapiga ule mpira na kisha kutizama mguu wake kwa maringo kabisa, na mpira umekwisha.
Kwa hakika utangazaji wa kandanda na michezo mingine hautenganishwi na TBC.
Mafundi mitambo wa Radio Tanzania Dar es Salaam, control room pale Isaya Odinga, Crispin Lugongo, tuko naye uwanjani hapa January Constantine.
TBC ni chemchem iliyozalisha magwiji na watangazaji mahiri wa michezo tangu uhuru, wakiwemo Mshindo Mkeyenge, Tido Muhando, Salum Mbonde, Dominic Chilambo, Juma Kamia, Swedi Mwinyi na wengine wengi.
Kachukua mpira kutoka kwa Nadir kwake Tambwe, nani yule Mbuyu Twite anarejesha moja kwa moja kwake Deo Munishi DDA katikati ya dimba kwake Ngasa, anakosea ule mpira. Haya, Hamisi anakataa.
Kisha baadaye kiliibuka kizazi cha kina Jesse John, Enoch Bwigane na kina Nazareth Upete ambao wametamba vilivyo kwenye microphone.
Mimi ni Nazareth Upete, mwenzangu ni Julius Leonard Mtete. Fainali za CHAN makala ya 8 nchini Tanzania. Pascal Msindo ndiye mwenye umiliki wa mpira kwa Ibrahim Abdullah Hamad Bacca ambaye kwenye nafasi yake ameamua kucheza nafasi yake kwenye maeneo mengi unaweza kupanga.
TBC imeweka rekodi mbalimbali kwa kutangaza mechi za Kombe la Dunia, CHAN na AFCON.
Wamekosea mpira ule. Frank Kessié, Fofana, Fofana! Oh! Kumeanza kuchacha mapema kabisa kabisa.
Si hivyo tu, TBC ni chanda na pete na vipindi vya utamaduni na sanaa vikiwemo vipindi vya lugha adhimu ya Kiswahili, ngoma na nyimbo mbalimbali. Vipindi hivyo ni kama vile Lulu za Kiswahili, Zulu Asili, Ngoma Zetu na muziki wa asili, muziki wa mwambao pamoja na filamu zetu. Kupitia uzoefu na uwezo wa TBC na kwa kushirikiana na wadau wengine, mambo yafuatayo ni fursa muhimu kuelekea mashindano ya AFCON mwaka 2027. Fursa ya kwanza ni ushirikiano katika utoaji wa taarifa sahihi zinazohusu miundombinu, usalama na huduma kwa wageni.
Na hata wageni wanapenda sana.
Fursa nyingine ni udhamini wa vipindi na matangazo. Taasisi na kampuni binafsi zinaweza kudhamini vipindi maalum vya michezo, uchambuzi wa mechi na vipindi vya burudani vinavyohusiana na AFCON. TBC ina rekodi ya kushirikiana na wadau wengine, mfano ni katika mashindano ya Kombe la Dunia, CHAN na AFCON. TBC ni gwiji na bobevu wa kutayarisha vipindi maalum vya michezo kama vile makala fupi, uchambuzi wa mechi, vipindi vya historia vya mashindano husika na vipindi vinavyoonyesha utamaduni na vivutio vya Tanzania.
Inachana anga kama mwewe, ipo juu siku zote. Ukweli na uhakika TBC kwenye matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Pia TBC ina vipindi mbalimbali vya michezo ambavyo ni chagizo kuelekea mashindano ya AFCON 2027, vikiwemo Sports Tourism kupitia Tanzania Safari Channel, Michezo Yetu kupitia TBC Taifa, Meza ya Michezo, Jaramba na Jaramba Weekend kupitia TBC 1, 2 Dimbani kupitia TBC 2, pamoja na Sports Venue na Bao la Asubuhi kupitia Bongo FM.
Bongo FM tuliingia rasmi gereji kusuka vizuri chuma.
Aidha, TBC inayo fursa ya utayarishaji wa maudhui ya pamoja maarufu kwa jina la co-production katika vipindi vya michezo, utamaduni na vivutio vya utalii.
Warmly welcome. What we have on top of this table is your lunch today.
TBC inayo fursa ya msaada wa kiufundi na rasilimali watu, teknolojia na wadau wenye uwezo wa urushaji bora wa matangazo ya moja kwa moja, yaani live broadcasting.
Umechukua ubingwa wa Tanzania. CECAFA, sio?
Lakini sijaenda huko.
Wapi?
Huko AFCON.
kucheza.
Bwana Evans, nilipata.
Si hivyo tu, TBC ni mabingwa wa utayarishaji wa vipindi vya kampeni za uhamasishaji kwa umma kuhusu masuala mtambuka katika jamii kupitia kipindi cha Jambo Tanzania, taarifa za habari na vipindi vya michezo. Fursa nyingine ni ya wadau kupata mafunzo ya kitaalamu kutoka TBC. Kwa mfano, mafunzo kwa watangazaji na wataalamu wa michezo, wachambuzi na mafundi maalum kuhusu utangazaji wa mashindano makubwa ya kimataifa. TBC ina huduma za matangazo mbashara kupitia televisheni, redio, udhamini wa vipindi pamoja na matangazo ya graphics. Hivyo wadau wanaweza kupata nafasi ya kununua muda, yani airtime, kurekodi na kurusha vipindi, kutayarishiwa vipindi, kukodi minara ya satellite pamoja na matumizi ya studio bora za kisasa za redio na televisheni.
There's a lump in my throat and I can't seem to find the right words. There's so much inside me, so much that hurts, so much I wanna say.
Aidha, TBC ina majukwaa makubwa ya kidijitali, mfano kwa kutumia tovuti na mitandao ya kijamii ikiwemo live streaming na programu tumizi mbalimbali, yani TBC apps. Mitandao hiyo itatumika kutangaza habari za AFCON kwa haraka na kuwafikia watazamaji wengi zaidi kote duniani. Ni kwa misingi hiyo TBC itashirikiana na wizara, mikoa na wilaya, halmashauri, taasisi za serikali, mashirika ya michezo, idara na sekta binafsi ili kuhakikisha utoaji wa matangazo yenye ubora wa hali ya juu ya kutangaza fursa na mashindano ya AFCON na kuitangaza Tanzania kimataifa.
Kwenye studio hizi uzuri wake, tulifanya maboresho pia ya muonekano.
Kwa nini utangaze AFCON na TBC? Zipo sababu nyingi sana. Hata hivyo, kwa muktadha huu na kutajieni chache tu zifuatazo. Mosi, utawafikia wadau tofauti tofauti kupitia Tanzania Safari Channel, TBC1 na TBC2, redio za TBC Taifa, Bongo FM, TBC International, redio za kijamii Dodoma na Arusha, redio za kanda na mitandao mbalimbali ya kijamii. Pili, utawafikia watazamaji na wasikilizaji sehemu kubwa ya nchi kufuatia upanuzi wa usikivu. TBC inasikika wilaya zote 139 ikiwa ni asilimia 86 ya usikivu wa nchi nzima, huku zikiwa zimebakia halmashauri chache tu kufikiwa. Hadi mashindano ya AFCON 2027 yanaanza, usikivu wa TBC utakuwa asilimia 100. Tatu, TBC inaaminika katika jamii, huu ukiwa ni uthibitisho kutoka ripoti ya utafiti kuhusu ufuatiliwaji wa vyombo vya TBC uliofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2024. Na mwisho, japo sio kwa umuhimu, TBC inayo hazina ya wafanyakazi wenye weledi, ujuzi na uzoefu mkubwa. Kwa kifupi, TBC ni chuo cha habari. Tangaza AFCON 2027 na TBC. TBC, ukweli na uhakika.